Upole sana. Mimi sitaongea kwa upole, si ndio? Sisi tunajua Wajaluo wa kawaida hawakuhusika, na mtu asiseme ati hii ni vita ya Wajaluo na Waluhya. The real criminals who should now be arrested are five criminals. The first criminal ambaye alisafiri usiku akaenda pale State Lodge, State House, Kisumu on Thursday night na akagawa pesa ya kupanga hiyo maneno was President William Ruto. That is criminal number one. Criminal number two is Homa Bay Governor Gladys Wanga. Criminal number three ni ule PS wa Internal Security anaitwa Raymond Omolo. Criminal number four ni ule MP wa Homa Bay Town, ule mwenye ameoza meno anaitwa Kaluma. Criminal number five, majority leader ambaye ni MCA kule Homa Bay anaitwa Ogindo. Hao, as we are talking now, those people should be in prison now because they wanted to commit massacre. Watu wengi wangekufa hapo, na sisi tuliona kifo. Na hii mambo ya Ruto hii, mimi I want to ask President Ruto, what is it you are looking in Edwin Sifuna? What is it that you are looking in Edwin Sifuna? Is your competitor. If you beat him in the election, well and good. If he beats you, well and good. Huyu Sifuna ameandamwa sana. Walikuja akasukuma watu ndani ya ODM, Oburu na wenzake wakatoa Sifuna kama SG. Wakakuja wakanitoa mimi kama deputy party leader. We never complained. We allowed it to go. Akakuja kwa bunge akaita masenators wa chama cha ODM kule State House kwa lunch, akawalazimisha wakuje usiku saa 2 ya usiku kutoa Sifuna kama deputy whip. Wakatoa Sifuna kwa fujo. Wakakuja hata mimi ile kidogo nilikuwa nayo chairman wakaninyang'anya. Hiyo bado hawajachoka. Khalwale pia walimnyang'anya. Sasa amekuja hata kule Kisumu, ile kichapo mliona wakinifanyia, walinipiga wakaniuliza mbona una support Sifuna. Alafu juzi mmeona Homa Bay, na tunasikia wana mipango ya kuvuruga mikutano yetu kila mahali, ndio ionekane kwamba Linda Mwananchi ni timu ya vurugu. We are asking you, President William Ruto, wherever you are, we are not going to go for Gladys Wanga. We are not going to go for Raymond Omolo. We will go for you. We will go for you. Kwa sababu wewe uko na damu kwa mikono yako. You don't want competition. If you have worked for Kenyans, President William Ruto, you should not be panicking the way you are panicking. Walisema Sifuna ni moto ya karatasi, itazimika. Waluhya na Wakenya, I want to tell you today, hii moto Sifuna amewacha haizimiki. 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 Mpaka tuhakikishe Ruto ameenda wapi? Ameenda wapi? Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, Junet Mohamed, Mbadi na mwingine anatoka hapa anaitwa sijui Wandayi na wale wengine Raymond Omolo. You can never be great friends of Ruto than the people who have been there before you. Riggy G was close to Ruto. Where is he? Hata huyu Mudavadi na Weta si walisaini mkataba na Ruto, eh? Wakasema 30% ni ya Waluhya na mambo ingine. As soon as he got into power, alirarua hiyo karatasi akatupa kwa dustbin. Kwa hivyo whatever bad things you are doing on behalf of Ruto, just know that